Ni katika mafunzo ambayo yamewajumuisha watendaji wa serikali na kamati ya uchumi na fedha ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar, ikiwa na lengo la kutoa elimu na zima ya uchumi wa buluu utakavyoleta mabadiliko ya kiuchumi kwa serikali. Na hapa Waziri wa Uchumi wa Buluu Abdallah Hussein Kombo amesema katika kuhakikisha wanafikia lengo la uchumi wa buluu, wanashirikiana na wadau mbalimbali pamoja na kuweka mipango thabiti ya kufikia malengo ya nchi.
Nani katika utekelezaji wa hilo tumeanza kushirikisha wa how do we call it, wadau. Tunawashirikisha wadau wakiwemo viongozi, wananchi pamoja na stakeholders wote. Bila ya kuwa na mpango wa matumizi ya bahari yenyewe, uchumi wa bluu hauwezi kuendelea au hauwezi kufanyika. Mpango wenyewe sasa namna gani? Kwanza ni lazima tu identify, tueleze nini tunataka kukifanya kwenye uchumi wa bluu, ni vipaumbele gani tunataka kufanya uchumi wa bluu. Baadaye tunavipangia sasa uvuvi ufanyike namna gani na maeneo gani, oil and gas ufanyike namna gani, maeneo gani, pamoja na vitu vingine, aquaculture, namna gani tunahifadhi mazingira yenyewe. Hayo ndiyo maeneo makuu ambayo tunayapanga sasa kwenye hiyo Marine Spatial Planning kwa ajili ya kuendeleza sasa hiyo uchumi wa bluu.
Kwa upande wao, wajumbe waliopatiwa mafunzo hayo wamemshukuru Rais wa Zanzibar kwa kuunda Wizara ya Uchumi wa Buluu, kwani italeta mabadiliko pamoja na kuielimisha jamii juu ya dhima ya uchumi wa bahari kuu.
Kwa nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuunda wizara hii, na kwa kweli kafanya kazi kubwa Mheshimiwa Rais kwa aina ya waziri aliyomteua. Lakini si hivyo tu, hata wakurugenzi hawa waliokuja hapa kutupa elimu hii ya uchumi wa bahari ni wataalamu waliobobea, wana hazina kubwa sana, wana utaalamu mkubwa sana. Nadhani haya tulioelezwa hapa ni mambo muhimu sana. Sisi kama wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, kazi yetu ni kwenda kuzungumza na wananchi mmoja mmoja, ili ile dhana ya serikali ipate kutimia na malengo ya serikali yapate kutimia. Uchumi huu ni mkubwa sana na ziko fursa nyingi na maendeleo yatakuwa makubwa sana kwa nchi yetu.
Kwa sababu ni dhana ambayo mchakato wake utahitaji wadau wote wa kitaifa, kuanzia ngazi ya shehia, wilaya, mkoa, serikali kuu na baraza la wawakilishi, kwa sababu ni mchakato ambao utaingiza sekta zote za uchumi wa buluu, kuanzia utalii, bandari, usafiri wa baharini, nishati mbadala, uvuvi, mazao ya baharini, pamoja na sekta nyingine nyingi sana za mazao ya baharini ikiwemo kilimo cha mwani. Kwa hivyo ujio wao hapa kwetu leo umetupa faraja kubwa sana, kwa sababu tunaamini kwamba uelewa wao utatusaidia sisi katika kusogeza mbele mipango yetu ya mpango wa matumizi ya bahari.
Katika mafunzo hayo, mada mbalimbali zimewasilishwa zikiwa na lengo la kuleta mapinduzi ya kiuchumi katika nchi, huku wakisimamia vyema zima ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi ya uchumi wa buluu. Ni mimi Pasco Godfrey, ZCTV Habari.